Uaminifu ni jambo kubwa sana. Uaminifu kuanzia kwenye kununua vifaa. Mimi nimekuwa mwaminifu kununua vifaa kwa mtu mmoja tu. Sina historia ya kununua kifaa kwa huyu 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 huyu. Kwa hiyo hata nikirudi kwake nikamwambia nina shida, anaweza akanikopesha. Mimi nimeenda kuanza kuchimba namba 3 kule kwa Mzee Abdul. Marigi kila saa yanavunjika, vitu vinavunjika, lakini kipigwa simu kwa Mr. Zhang mara moja vifaa vimeletwa hapa, kazi inakwenda. Kwa mimi niwaombe wachimbaji, nimeomba sana kuzuia kuto kusema kwa sababu mimi kidogo kusema mbele za watu wengi shida kidogo, naweza nikakosea, lakini wengi wananifahamu kwa matendo yangu na kazi, uaminifu, heshima, na kadri unavyofanikiwa kuwa mpole. Wachimbaji tuliokuwa wengi, tukipata pesa tunaenda kwenye pombe. Gari inaweza ikawa na faida, lakini gari inaweza ikawa ni anasa. Watu wananunua magari ya kifahari, watu wamenifahamu kuwa na Harrier. Nimekaa na Harrier hapa namba A mpaka inakufa. Kwa hiyo magari yapo, tuache hivyo vitu. Tuangalie kwanza ile shughuli. Usiporudisha hela kwenye eneo ambalo nakupa hela, halitakupa pesa. Turudishe hela kwenye mahali tunapata pesa. Serikali inaandaa mazingira. Kazi yake kubwa tu ni kuangalia mazingira. Umeme, maji, barabara, uongozi, vyote inatupa. Mimi sitaki niiponde serikali. Mimi nimeenda China mara nyingi, nimeona kazi tunayo sisi Watanzania kufanya, na Watanzania ni sisi ambao ni wachimbaji. Sekta yetu inaweza kufanya vitu vya maajabu sana, lakini kama tutaamua sisi wachimbaji, mazingira tuliyopewa ni mazuri, tuna masuala ya usalama mazuri hapo mpaka saa 8 usiku tunatoka na dhahabu hapa, hamna hata bunduki mpaka kule Mkwajuni. Sijawahi hata siku moja kusumbuliwa. Sehemu nyingine isingekuwa hivyo. Mazingira tunayo tumepewa na serikali mazuri. Hakuna serikali pia kumfanyia mtu kazi. Hata mzazi wako akikuzaa hakufanyii kazi, anakuandalia mazingira. Kwa hiyo tuelewe, serikali inafanya majukumu yake ya kuandaa mazingira. Sisi ndio wafanyakazi, tukafanye kazi, uaminifu. Mimi nimekaa benki NMB, mimi mpaka naambiaga meneja mimi ni mfanyakazi wa benki. Kwa sababu mimi huko ground nateseka. Nikimwambia nitachelewa rejesho kwa sababu na changamoto fulani, ananisikiza. Kwa hiyo siogopi. Siogopi. Hata kama nitachelewa miezi miwili, namwambia kabisa hii miezi naona sio vizuri, nina shida kuliko kuna vitu vinanisumbua pale. Lakini vitu vitakaa sawa. Kingine nisipende kusahau, jamani, mimi hapa ndani na Wachina nimeajiri. Inawezekana nimeajiri. Nika historia mpaka naanza hapo.